Michezoni ambapo huku wanasiasa wakiendelea kurushiana cheche za maneno, baraza la maimamu nchini CIPK limetoa wito kwa wanasiasa kukoma kueneza semi za chuki na badala yake kuzingatia masuala yanayoathiri Wakenya. Wakizungumza kwenye mkutano wao kaunti ya Nyeri, baraza hilo limesikitika kuwa zaidi ya miaka miwili tangu serikali ilipoingia uongozini hakujashuhudiwa maendeleo tajika, huku viongozi wakiendeleza siasa za chuki na huku Waislamu wakijiandaa kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baraza hilo vilevile limeomba serikali kuondoa ushuru unaotozwa kwa tende.
Kwa wale viongozi waliowachagua kuanzia MCA mpaka kufika kwa rais, ni wajibu wao na jukumu lao wawatumikie wananchi hivi sasa, badala ya kushiriki maneno pamoja na upinzani, ambapo kwamba hivi sasa kumekuwa na ziara tofauti tofauti hazimfaidi mwananchi kwa jambo lolote.
Na sisi katika jamhuri yetu ya Kenya, wengi wetu hasa wazee kama sisi tuna umri, tumeyaona mambo yale yaliyopita. Kuna mambo yalipita ya msukasuko katika nchi hii na yaliletwa tu na mambo yale ambayo kwamba yanafanana na yale ya sasa, na ndipo Baraza la Waislamu likachukua hatua kuwahi mapema kunasihi wananchi wa nchi hii juu ya amani. Tufanye tutakayofanya, tuseme tutakayosema, lakini hakuna kitu kikubwa kama amani.